Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, naomba nikaribishe kwenye kurasa mbalimbali za magazeti tukapata kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimepewa vipaumbele kwa siku hii ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Sasa kuna habari nyingi sana ambazo zimeweza kujitokeza kwenye kurasa za magazeti na niko tayari kuweza kuzisogeza kwa ajili yako. Na kwa kwanza tutaanza na gazeti letu la Jamvi la Habari. Habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele inasema kuwa JPM ataja faida tano za masoko ya kisasa, lakini pia aagiza watumishi wa manispaa waliochukua fedha za wafanyabiashara kuweza kuzitapika. Kuna habari picha ambayo inamuonesha hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa katikati ya soko, na kuna mama ambaye pia hapo anafanya biashara zake na rais yuko anazungumza naye kama ambavyo unaweza ukawa unajionea. Lakini pia Mwana HAS-BILLION, nina gazeti lingine, gazeti la Uhuru ambalo limepambwa na habari kubwa zaidi ambayo inasema kuwa Magufuli awawashia moto wapigaji miradi ya soko. Ndo habari kubwa zaidi, lakini pia kuna habari picha ambayo nayo pia unaweza ukawa unaiona ambayo inamuonesha pia mama ambaye alikuwa amewekwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari akiwa anafanya biashara na kwenye soko hilo Mheshimiwa Rais akiwa amefika hapo. Kuna habari picha pia ambayo unaweza ukawa unaiona ambayo ni habari picha ya soko kuu la Morogoro, na wameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Morogoro Central Market 2020, yani soko kuu Morogoro. Lakini pia kuna habari picha nyingine ambayo ukitazama vizuri Mwana HAS-BILLION unaweza ukawa unaiona ambayo inasema kwamba asisitiza kumtanguliza Mungu vita ya corona. Nadhani pia ni kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichoweza kukizungumzia siku ya jana. Kuna habari nyingine pia kwenye gazeti la Majira ambapo naambiwa Magufuli amesisitiza tutumie njia mbadala na kujifukiza. Ni kuhusiana na janga la corona ambalo of course linatesa dunia nzima kwa sasa hivi, na ukitazama pia kuna baadhi ya chanjo kadhaa zimeshatangazwa kwenye baadhi ya nchi za wenzetu ghaibuni ambazo pia nazo zinazungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu wanaweza kujikinga na swala la corona, lakini pia namna gani ambavyo mtu anaweza kujiepusha nazo. Nadhani imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikiteka zaidi dunia nzima. Yaani sasa hivi karibia kila nchi imekuwa ikizungumzia suala hilo la corona. Kuna habari nyingine ambayo inasema kuwa Majaliwa anasema kwamba watumishi wa umma wasikate tamaa. Ni kitu gani ambacho amekizungumzia? Basi kwenye gazeti la Majira una uhakika wa kuweza kuipata hii habari ikiwa imesheheni ujumbe ambao umelengwa. Vile vile Mwana HAS-BILLION, kuna habari nyingine ndani ya gazeti la Majira inasema kwamba akutana kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akizungumza, amesema dhambi kubwa ya ugonjwa ni hofu na inayoletwa na shetani. Ni kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukatumia njia zingine mbadala pamoja na kujifukiza ili kuweza kuepukana na janga la corona. Moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo nimeipokea pia kutoka kwenye gazeti la Majira. Kuna habari nyingine kutoka kwenye gazeti la Habari Leo ambayo inasema kuwa Magufuli aanzisha alipoishia siku 100, na kuna mradi mkubwa ambao tunaweza tukawa tunauona hapa, of course ni wa kituo na pia ni jengo kubwa ambalo nilikuwa nishawasogezea na HAS-BILLION. Tukijaribu ku zoom out ili kuweza kulitazama vizuri, mnaweza mkawa mnaona Yes, moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Habari Leo. Of course pia acharuka ufisadi wa wafanyabiashara sokoni. Moja kati ya habari ambayo imeweza kupewa kipaumbele karibia kila gazeti ambalo tayari nishakusomea kuanzia tulipoanza na gazeti la Jamvi la Habari, tukaja kwenye gazeti la Majira. Leo hii tuko kwenye gazeti la Habari Leo. Habari kubwa zaidi ambayo imeweza kujitokeza kwenye hili gazeti ni hiyo ambayo pia Mwana Hasbi na uhakika kwamba pia umeweza kuisikia. Lakini pia nina gazeti lingine la michezo kwa upande wa hili gazeti la Nipashe, ambapo naambiwa habari kubwa zaidi ambayo imeweza kupewa kipaumbele kwenye gazeti hili upande wa nyuma, upande wa michezo, ni kuhusiana na Simba pamoja na AC Vita, mechi ya kisasi. Lakini pia kwenye upande wa gazeti la Nipashe upande wa mbele wametupa habari hii ambayo unaweza ukawa unaiona. Habari kubwa zaidi ikiwa ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo nishakusomea pia kwenye magazeti mengine. Naomba nianze na ukurasa wa mbele, then nitakurudisha ukurasa wa nyuma kama ambavyo tulikuwa tumeshaona kuhusiana na Simba pamoja na AC Vita, mechi ya kisasi. Tuanze na gazeti hili upande wa mbele. Viongozi wawataka wananchi kujikinga. Kujikinga na nini? Ukisoma ukurasa wa ndani wa hili gazeti la Nipashe basi unaweza ukaipata hii habari ikiwa ina ujazo. JPM aagiza waliokula fedha vizimba inabidi waweze kurejesha. Ni moja kati ya habari ambayo imepewa kipaumbele hapa. Lakini pia unaambiwa upandishaji wa mishahara kufanyika kimya kimya. Moja kati ya habari kubwa zaidi pia ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Nipashe. Na kuna habari picha ambayo inamuonesha pia kiongozi hapo juu, lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha mtu ambaye anahusika na michezo. Nadhani ni sehemu ya watu ambao wanahusiana na Man City, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa masuala ya michezo duniani kote. Ukipata nakala yako wa gazeti hili inakuwa rahisi sana kuweza kusoma habari zote kubwa ambazo zimeweza kujitokeza kwenye gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba kwenye upande wa michezo, Simba pamoja na AC Vita itakuwa ni mechi ya kisasi. Lakini pia wanasema Yanga yatamba, Azam yachapwa. Ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe ukurasa wa nyuma upande wa habari za michezo. Tukiachana na gazeti la Nipashe upande wa michezo na ukurasa wa mbele, tukusogeze kwenye upande pia wa michezo wa gazeti la Mwananchi na upande huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Of course, habari kubwa zaidi inasema kuwa tutaishinda corona, JPM amezungumza hivyo. Lakini pia tatizo la nguvu za kiume limekuwa ni tatizo ambalo ni pasua kichwa bwana. Moja kati ya matatizo ambayo of course ukiyapata Bulaya pamoja na Mhagama watoana jasho. Kwa sababu gani na ni wapi? Pia pata gazeti lako la Mwananchi ili kuweza kuipata pia hii habari kwa undani zaidi. Kwa upande wa michezo, of course, gazeti hili limesema Simba pamoja na AC Vita itakuwa ni vita ya kisasi. AC Vita itakuwa ni vita ya kisasi. Lakini pia wadau wapishana kutemwa kwa ATN. Moja kati ya habari pia ambayo imepewa kipaumbele, nadhani kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuiona, basi una uwezo wa kuisoma habari hiyo. Nina gazeti la Mwana Sports ukurasa mbele, ambapo naambiwa 2020 itakuwa ni 20th birthday ya nini? Nadhani ya gazeti la Mwana Sports. Lakini pia Mwana Billion, hakuna picha ambalo limejitokeza, na sio picha ambayo imejitokeza, kuna picha ambalo limejitokeza. Wao wanakuambia ni picha linaanza hivi. Yes, na wakasema hapa naona picha ya watu wa Simba Sports Club, lakini pia na AC Vita. Wamesema live upande wa kushoto na live pia upande wa kulia. Kaze ataja mbinu mpya. Moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo pia imeweza kujitokeza kwenye upande wa gazeti la Mwanaspoti na nimeweza kuipokea kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa mbele anasema Salah hauzwi, mabosi wa Liverpool wamesema haondoki mtu hapa. Gazeti la Mwanaspoti ukilipata hilo, basi umezipata habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kwenye hili gazeti. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote ambazo nakuwa nimezipokea. Mwananchi tuliona namna ambavyo JPM alizungumzia kuhusiana na kuishinda corona, lakini pia tatizo la nguvu la kiume ama za kiume likawa ni moja kati ya matatizo makubwa sana. Na kwa upande wa michezo ni kuhusiana na mechi ya Simba pamoja na AC Vita, moja kati ya mechi ya visasi. Lakini pia Nipashe wakatuambia viongozi wataka wananchi kujikinga corona, corona, corona is all about that. Lakini pia Mwanazbilioni upande wa michezo, kwa upande wa gazeti la Nipashe walizungumzia swala la Simba pamoja na AC Vita, mechi ya kisasi, nikakusogezea pia upande wa habari leo, Magufuli kuanzisha Pale alipoishia kwa siku 100. Lakini pia upande wa Majira wakasema Magufuli tutumie njia mbadala kuweza kujifukiza, na hatimaye Magufuli awawashia moto wapigaji wa miradi ya soko. Gazeti la Uhuru wakawa wameweza pia kutupa hiyo habari. Jamvi la Habari likiwa ndo gazeti ambalo tulianza nalo na tunahitimisha nalo ni kuhusiana na JPM kuweza kutaja faida tano za masoko ya kisasa, lakini pia kuweza kuagiza watumishi wa manispaa walioweza kuchukua fedha za wafanyabiashara kuweza kuzitapika. Kazi yangu ni kuhakikisha kuna stori ambayo inakupita, na uhakika pia mwana HAS BILLION tayari habari zote za magazeti umeshazipata. Endelea kuwa sehemu ya HAS BILLION, nami nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.